Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Ustaz Juma na Musoma yamekuwa ni mengi sana. Bado Ustaz Juma na Musoma bwana kuwa ameposti video akimchamba Diamond Platnumz kwamba bwana, muziki ushamkataa, muziki hauwezi tena, muziki una wenyewe, muziki sasa hivi ni wa Harmonize. Unaona bwana, na Ustaz Juma na Musoma anasema kwamba Diamond Platnumz bwana akamleta Koffi Olomide baba yake wa kufikia. Kwa sababu Mange Kimambi alikwambia kwamba Ustaz Koffi pamoja na Mama Dangote wana date. Kwa maana yake Ustaz Juma na Musoma akaichukua ile habari, na ndio maana pia naye anaamini kwamba inawezekana Koffi na Mama Dangote wana date. Ndio maana Ustaz Juma na Musoma anasema Diamond Platnumz kamleta baba yake wa kufikia ili amsaidie kidogo kuingia trending kama ambavyo Diamond Platnumz alidai kwamba atakaa trending kuanzia Julai hii mpaka Januari mwaka kesho. Kwa hiyo ya mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni ya moto mno. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Ustaz Juma na Musoma ameweza kuposti video. Hebu nadhani tuiangalie hapo, alafu nitakusogezea comment.
Dynamo anataka awe trending number 1 Tanzania. Yaani kwa hapa Tanzania awe number 1 trending. Ndio juhudi zake na bidii zake zote, anataka awe trending number 1 Tanzania. Lakini akaona ni kazi ngumu kwa hapa Tanzania pia kuwa trending number 1, akaamua kumleta baba yake wa kufikia. Anaitwa Koffi Olomide, amekuja kumboost Dynamo. Amekuja kumboost Dynamo ili mradi tu awe trending number 1. Twasikia kwamba ni baba yule. Ni baba, ni baba kweli, ni baba. Hakuna collab, hakuna chochote. Baba tu kaja kutembelea familia yake. Kaja kumtembelea mama, kaja kumtembelea na mtoto. Dynamo anataka awe trending number 1 Tanzania. Pamoja na hayo yote ameamua kumleta baba yake amboost Koffi Olomide. Koffi alobaki nanga kozonga tuts category confondi je barbe muyibi. Koffi kaja kumboost mtu awe trending number 1. Yaani sasa hivi si kweli muziki ukishuka umeshuka kweli kweli. Yaani Dynamo sasa hivi unalilia kuwa trending number 1 Tanzania. Tanzania. Na bado umeona aje Koffi Olomide akuboost, upige naye vipicha, uonekane kwenye video trend. Si kweli. Kweli Konde huko juu ba. Harmonize number 1.
Huyu akaja akasema pia kwamba punguza uchoko mzee, ni swala kwamba ni na swala lako ilivyo mbaya kama unataka. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema wewe mzee kavu sana wewe. Huyu akaja akasema kama hana jipya mbona kila siku namsema mzee. Huyu akaja akasema kwamba na wewe leta babako kama sio alishafariki. Huyu akaja akasema Konde Jeshi number 1 in Tanzania. Huyu akaja akasema mzee, naona unafanya uchawa uzeeni, game ishakukataa, uchawa uachie kina Baba Levo na Mwijaku. Ona bwana, so hapa anasema Ustaz Juma na Musoma anafanya uchawa uzeeni. Kitu ambacho sio poa. Huyu akaja akasema wazee wenzio kina Mkubwa Fella na Babu Tale bado anasimamia mziki na kukuza vijana. Ustaz Juma na Musoma unasimamia michambo na umbea. Unataka kuwa chawa kunguni. Wewe tulia mzee. Ufe uzikwe. Anasema umeumaliza mwendo baba. Wiki moja kucheka. Da. Kwamba wenzake kina Mkubwa Fella, kina Babu Tale, hawa ndio bwana walikuwa wanatikiza muje kipindi hicho. Kama hujasimamiwa na Mkubwa Fella, kama hujasimamiwa na Babu Tale, hujasimamiwa na Ustaz Juma na Musoma, basi wewe sio mwanamuziki, sio msanii mkubwa. Kama hujasimamiwa na kina nani wale? Kina Papa, sijui kina Papa nani nani. Kuna yule jamaa ambaye alimsimamia Diamond Platnumz. Yeah. Au akaja akasema kwamba aha, semaji la Diamond Platnumz huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivyo umri wako na hayo mambo mbona hayafanani mzee? Mungu huyu jamani. Yakaja akasema na kukubali sana Ustaz Juma na Musoma. Yakaja akasema sasa ke trending namba ngapi mzee?
Kwa sababu kwamba wewe mzee wewe do akili yako unijua mwenyewe. Yakaja akasema kosa liko wapi? Anafanya muziki kwa malengo. Ya mwingine pia akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Watu wanamuuliza Ustaz Juma na Musoma kosa la Diamond Platnumz ni lipi? Maana muziki wake anaofanya kwa malengo. Muziki wake anaufanya kwa malengo. Oh. Ustaz Juma na Musoma ni moja kati ya watu ambao wamemkalia kooni kweli kweli Diamond Platnumz, na watu wanasema kwamba ni bora Ustaz Juma na Musoma asije akabadilisha hata siku moja akamuita akataja jina Diamond Platnumz. Kwa sababu akitaja hivyo anaweza akashtakiwa kutokana na vitu ambavyo Ustaz Juma na Musoma waga anamwambia Diamond. Kwa hiyo aendelee tu kumuita Dynamo. Lakini siku akitaja tu Diamond Platnumz basi kuna uwezekano mkubwa ikala kwake. Ni maoni ya watu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa akae trending namba ngapi? Hebu tafuta hela, biriani sio chakula cha Waislamu. Wacha makasiriko. Akatukana pale. Huyu akaja akasema kwamba nafanana na mwalimu wangu wa historia. Ustaz Juma na Musoma akaja akasema ndio maana natoa historia ya Dynamo. Kwa sababu kwamba tayari yupo namba moja, ila mzee mwenzangu nataka nikufundishe tu mambo ya mitandaoni, hivyo unavomchukia na kutaja muda wote mtu ndio unampa promo zaidi. Hata asiyemfuatilia atataka kujua, ndio maana unaona hata hakujibu, anaona unampaisha. Kwa hiyo wewe ni sehemu ya shabiki yake. Yakaja akasema ile ni laana ya kwamba ile laana ya kumpigisha magoti PNC ndo matokeo yake haya tunayaona leo. Mwingine pia akaja akasema wewe jamaa akili yako unaijua mwenyewe. Mbona unamtafuta kijana wa watu, kijana mdogo amekukosea nini aisee? Maana kila siku unamtaja taja tu. Wanaona ni mashabiki wa kwake Diamond Platnumz wanalalamika, wanamlalamikia Mwijaku, eti Mwijaku anamlalamikia Ustaz Juma na Musoma kwamba wai kila siku anamtaja taja Diamond Platnumz kwenye vitu vyake. Kwa nini asimwache kijana wa watu akapambana na maisha yake?